Hello watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina ni Brother Patrick ama mtumishi Patrick kwa wale ambao tunajuana. Nataka nishukuru Mungu sana, nasema Mungu awabariki sana kwa wale mnao support music yangu kupitia social media, wale ambao tumekuwa tukiwasiliana, kuandikiana comments, messages kila mahali. Wengi wamenitia moyo sana. Na nataka niseme hakuna kitu kidogo, kile ambacho umenifanyia ni kikubwa sana. Inaweza kuwa ni ujumbe mdogo, lakini umenijenga sana kiroho. So nashukuru Mungu kufika hapa ni neema ya Mungu tu. Na kupitia nyinyi ni Mungu mwenyewe ndiye ameniwezesha kuwa mahali hapa. Nataka nishukuru Mungu sana kwa wale pia ambao wamesubscribe katika channel yangu. Hivyo basi nataka niseme ya kwamba Mungu awabariki na mzidi kusubscribe. Ni wengi ambao tuko nao, niko na followers wengi sana kwa Facebook. Wale ambao hawaja subscribe naomba pia msubscribe. Nimekuja hapa kama wengi wananijua kama mwimbaji ama katika huduma tofauti, but nimefeel ya kwamba kuna vitu tofauti zaidi na I feel like kuna vitu kuna kitu zaidi naweza fanya zaidi ya uimbaji, unaona, cause uimbaji ama singing ni kitu recording, unaenda una record ama unaimba watu wanaona, but before uimbe kuna vitu vile vitu ambavyo umenakili kwa kitabu katika ile karatasi yako ambayo unataka kuimba, ni vitu ambavyo pia unaweza ongea, unaona, kwa sababu studio it's 10K ama 8K, unaona, 15K, unategemea na studio unaenda, so ni vitu lazima mpaka utumie pesa. So unakuta tuko hapa nje tuna hustle, tunang'ang'ana, lazima yani mtu niende ni record ndo ujumbe ufikie ulimwengu, watu wajue kile ambacho kiko ndani ya moyo wangu. But nafeel ya kwamba kuna vitu ambavyo tuna miss, unaona, katika kujua, lazima tujue ama tufundishane kama teenagers, kama vijana na kama wahuduma wachanga, unanipata? So kama uko pale nje na ulikuwa unangojea mpaka upate 20K, 10K, 15, 8K, wewe ndio record ndio watu wasikie kwamba wewe ni mwimbaji. Kile ambacho umeandika kwa kitabu sahihi, ile Biblia, ile mambo umeandika sahihi ni mambo ambayo sahihi unaweza enda live kwa Facebook na ukawaambia watu na wakafeel umesema jambo before ende studio, unanipata? So nimekuja hapa kama Patrick Katana na nataka niongee kile ambacho kiko ndani ya moyo wangu. First of all ni kwamba tuko na temptations kubwa sana nyingi, majaribu ni mengi sana kwa huduma. Unaona, kuna watu wengi kwa sasa wako na motisha, wanachomeka ndani. Nimekuwa nikibani ndani ya moyo, natamani nitoke pale nje, natamani nitoe ujumbe kama vile nasikia, nahisi ndani ya moyo ya kwamba nahisi hiki nikiongea kinaweza saidia mtu mahali, unanipata? Yaani kuna hiki nikikiongea kitasaidia mama, kinasaidia kijana, kitasaidia yule ndugu pale mahali, unaona, kitamtoa mtu mahali na kimweke mahali pa juu. Ni ujumbe mdogo but una nguvu ndani ambao unaweza fanya mtu akainuka mahali, akainuka katika ndoa yake na akainuka katika maisha yake. So first of all nimegundua ni kwamba kuna vijana wengi, kuna watu wengi hapa nje ambao wanatamani watoke, but shetani amejaza uoga. Unaona, underline the word fear. Tumejazwa uoga, yani unapata umeplan saa 3 ama saa 4 nataka niende live, niongee na watu kwa media, niongee na watu kwa Facebook, YouTube, niende live, but unapata umepata kuna shida nyingi zina, ama kuna kazi unajipata uko busy, umeenda hivyo hivyo mpaka siku inaishia hivyo hivyo, unaomba unalala, hakuna kitu. So unabaki maisha yako yani ni ya kutamani kufanya vitu but haufanyi, unaona. So kile ambacho shetani ameweka ndani yetu ni uoga. So once tukiondoa uoga, once tukiomba Mungu atuondolee uoga, rafiki yangu nakwambia tunaenda mbali. So second thing ni kwamba mazingira ambayo tunaishi kwa sasa, shetani ameandaa mazingira makubwa sana ya kwamba yani tunahisi ya kwamba hatutakubalika, unanipata? Kama ni song utaenda kurecord studio, unasikia, na ni song itaenda tutakuwa aired, watu watasikia tu hiyo song, but ile kuongea ukweli, unajua ni kitu ambacho unaweza edit, but ni kitu ambacho unaongea kutoka ndani ya moyo, unasikia, ni kitu ambacho unakisema kutoka ndani ya moyo, yani hiyo ndio wewe sasa. Kama ni Patrick sasa ndiye huyo Patrick sasa ndiye anaongea live, unanipata? So ni vitu ambavyo Vinatupata huku nje, yani unahisi sitakubalika, watu wataniona ati mimi najifananisha. Unaanza kujifananisha na mtu fulani, shetani anakuambia wewe utamfikia mtu fulani, utamfikia mchungaji fulani, utamfikia mhubiri fulani, unataka umfikie mwalimu fulani, wewe ni mdogo sana, jina lako ni dogo sana, hakuna mahali unaweza enda. So unapata hivi vitu vinakuingia ndani ya moyo, unakuwa muoga, yani inakuwa nje pale unajipata wewe hauna nafasi. Shetani anakuweka mazingira yani unakuwa na hofu ya kwamba hauna nafasi yoyote, hautapenya yani. So unabaki wewe ni mtu wa hivyo kutamani vitu maisha yako yote. Na ujue kwamba sasa hii maisha yako mbio, unaona? Sasa hii maybe uko 30, 35, maybe uko 25, unaona? So ile ujumbe the more unakaa ndio maisha yanaenda hivyo. Leo uko, kesho haijulikani. Na ile kitu ungeongea ingesaidia mtu mahali. So nimekuja hapa nataka niwatie moyo, nasikia nataka hii hofu tuiombee, hii hofu itoke. Kutoke pale ulipo, yani najua uko unatamani. Watu wanatamani kufundisha, wanatamani kuhubiri, wanatamani kupenya, wanataka kupanda juu, at least dunia ijue kwamba kile unachoongea pia ni kitu ambacho kinaweza saidia jamii. Maybe leo uko, kesho haupo, eh. Maybe kesho unaweza jipata Patrick Ondo tulikuwa na yeye jana, aliongea jana, but ule ujumbe japokuwa haupo tena, but ujumbe umebaki. So nataka niseme ya kwamba nasikia kuna hisi kuna kitu ndani yangu ambacho naweza kifanya zaidi ya uimbaji na watu wa feel ya kwamba wanabarikiwa zaidi. So nataka niwakaribishe katika YouTube channel yangu. Kama hauja subscribe, subscribe tafadhali. Ingia kwa channel yangu Facebook pale, comment. Nataka tuungane, tushirikiane, tueneze injili pamoja ndugu zangu. Time hakuna time. Watu wengi wametoka hata kwa gospel wameingia katika mambo ya ulimwengu kwa sababu wamevunjika moyo, wameona wamevunjika moyo ya kwamba hakuna vile wanaweza pata support kwa gospel, wanaweza pata support kwa wakifanya gospel. So nataka niwaambie kwamba hivi vitu tunaweza vifanya na vikawa vikubwa zaidi ya vile ambavyo tunafikiria. Mungu ni mkubwa, tuendelee kunyenyekea. Mungu akona vitu vikubwa ameviweka ndani yangu. Tuondoe uoga na tuondoe hofu. Tutoke pale nje na tufanye music, tutembelee mashule, tutembelee concert fulani. Wakati mwingine hata tunaweza itwa mahali na ukawa hautatoka kwa sababu unahisi yani hautakubalika, unajihisi mdogo. Na acha nikwambie, sote ni wa muhimu sana. Nataka ujijue ya kwamba wewe ni mtu wa muhimu sana. Kile ambacho Mungu anaweka ndani yetu huwa ni kikubwa, but nje hakionekani. So nataka niwatie moyo jioni, mchana wa leo, jioni ya leo, siku hii ya leo, ya kwamba mjue ya kwamba wewe ni mtu wa maana sana. Ukipata ujumbe, share kwa watu wengi. Nataka vijana tutoke nje, tuanze kuhubiri injili. Sasa hakuna muda tena. Very soon, very soon, very soon ulimwengu unaenda kuisha ndugu zangu. Unajua watu wangu wamekuwa wakiona tu ni mtu kitu ya mzaha. But acha nikwambie, vitu vitafika mahali, kutafikia mahali, tafika mahali watu watasema vitu fulani ilikuwa ni kweli, vitu ilikuwa ni kweli. Tuachane mambo ya dunia, tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari na atatukweza. Mbarikiwe sana. Tuendelee kusubscribe, tuendelee kusapotiana katika hii industry. Mbarikiwe sana.